Bana, kwa mwaka jana mtu mzima Nasibu Abdul alifanya vizuri zaidi kwenye nyimbo yake ya Komasava, lakini mwishoni pia wa mwaka jana, yani naizungumzia 2024, bana Diamond pia aliweza kuachilia kionjo cha nyimbo yao yeye na Tyla ambaye ni aina fulani hivi ya amapiano, ambapo mpaka sasa hivi alisema kwamba ataachia mwaka huu wa 2025. Bana Mondi pia ameonekana akiwa anaicheza pia staili fulani kama ya Shu, na beat ambayo imepigwa humo ndani ni inafanana fanana na Shu hivi, lakini watu wengi wanaisubiria kwa hamu kuiona na kuisikiliza na kutambua na kufahamu na kutaka kuijua kwamba itakuwa ni ngoma ya aina gani. Kumbuka Tyla kwa mwaka jana alichukua tuzo ya Grammy, huenda pia na mtu mzima Nasibu Abdul Diamond na anatarajia kuachilia ngoma hiyo mwaka huu, ili pia naye pengine kama anaweza akafikia pia kwenda kuchukua Grammy na yeye kama alivyofanya pia ashachaguliwa mara nyingi zaidi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya Grammy. Mara ya mwisho pia aligombea na Burna Boy lakini hakuchukua. So kwa mwaka huu pengine labda anaweza akaingia na akafanya vizuri. Tyla labda anaweza akampa mbinu, akampa tekniki pia za namna gani ambavyo anaweza akachukua Grammy pia na yeye. Diamond amechukua tuzo nyingi zaidi, lakini hiyo tuzo ya Grammy ndo tuzo ambayo mpaka sasa hivi yeye mwenyewe hajaichukua na anaiwinda na anaitamani sana achukue tuzo ya Grammy. Huenda akawa Mtanzania wa kwanza kabisa kuchukua tuzo ya Grammy, ambapo tutakuwa ni tumefanya kazi kubwa sana. So kitu ambacho kinatakikana ni kumsupport kwa kiasi kikubwa kama wanavyofanya ndugu zetu wa Nigeria. Wana support kubwa zaidi kwa wasanii wao. So kwa mwaka huu ni vizuri pia tukasupport pia vya nyumbani kuhakikisha kwamba na wao tunawapa pia kipaumbele kikubwa, lakini pia nao wanaweza kufikia pia malengo yao ili kuleta heshima ya Bongo Flava. Mimi naitwa Bimbasha, tutazidi pia kukufahamisha pia, lakini umeona staili mbalimbali ambazo Diamond anazicheza kwenye nyimbo hii ya ambayo amemshirikisha Tyla. Hebu niambie pia Diamond ni kwamba hanaga staili nyingine za kucheza au staili ni hii moja tu ambayo yeye anaichezaga? Niambie pia kwenye comment hapo, nitasoma comment yako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kwenda kupata taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.